Na mpenzi mtazamaji, siku nyingine Mola ametujalia tumefika. Karibu sana kwenye kipindi cha SakaSaka Talanta. Naitwa Charles Kangwana. Hii leo na mgeni hapa ambaye ningependa kwanza tujue mengi zaidi kumhusu, lakini wapo hauja subscribe, hakikisha kwamba umesubscribe kwenye channel hii ili uzidi kupata mengi zaidi. Karibu.
Asante sana.
Tupatie kidogo hapa kabla tuendelekee kwa maswali mengine hapa. Tungependa kujua kwamba sauti ya nani huyu?
Haya. Wadawida eh, wadawida domurogo wa mwasinda isiyade komanae nedimanyanga inyo cha mzinyi.
Hey. Sijaelewa jina lolote hapo. Kwanza unaitwaje? Majina?
Naitwa Sera, Sera KE.
Sera. Sera KE. Majina yako kamili?
Sera Nyabuke George.
Ah. Na hii lugha ambayo umezungumza, umeimba ni lugha gani?
Kitaita.
Kitaita. Kwa hiyo unakielewa kabisa.
Kitaita, unajua ni wa Mijikenda. I think Mijikenda are part of the Bantu. Yeah, so
Kwa hiyo karibu sana kwenye kipindi cha SakaSaka Talanta.
asante sana.
Najua ni mara ya kwanza hapa kwako wewe, na leo tungependa tujue mengi zaidi kumuhusu huyu Sera ambaye hivi majuzi tumeona ametoa ngoma nyingine kali ambayo amepiga cover na ni ngoma nzuri sana, ilikuwa imefurahisha watu wengi.
Naam.
Unatoka wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Nyamira County.
046.
Yes.
Kwa hiyo leo niko 045 lakini napiga story na binti moja ambaye anapiga kazi safi pale kwenye mitandao ya kijamii, anapiga nyimbo safi kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii na watu wameanza kumfahamu. Moja, mbili, tatu. Umeanza safari hii lini?
Nikiwa mdogo. Kuimba nimeanza kuimba kama mimi mtoto mdogo sana. Nakumbuka I used to follow my mom and dad kwenda church kwa family and that is where I think I discovered that I could sing. Yes.
Hiyo ulianza kutoka kwa wazazi tu, so tuseme it's just a talent.
Nikiwa mdogo na yeah, it's a talent.
Kuimba ni talent kwako.
Ni talent.
Ya wewe talanta mtu anaigundua mapema mno sana. Uligundua mwaka upi huu?
Tuseme tu vile nimekwambia nikiwa mdogo, so watu walikuwa wananitambua sana kama najua kuimba, so wangenipea chance ya kuimba sana sana kanisani. Ehe, nikakuja shule primary, high school, nikigrow hivyo hivyo hadi saa hii. Tuseme tu ile kwa kurecord nimeanza in 2020.
2020. Hey, watu tulianza mambo wakati wa COVID.
Yes.
Unajua kile ambacho tunaangazia kwamba mtu ana talanta ndio, lakini kama hajapata yule mtu ambaye anamwangalia pale, yani yule mtu ambaye ni mentor kwake, mara nyingine inakuwa ni vigumu ili kuendelea kukua katika talanta yake.
Yeah.
Sasa wewe umekuwa ukimwangalia nani zaidi?
Niseme tu kuimbaji wangu uko very, I can say it's very wide, my audience, like people I look up to, I listen internationally, mi husikiza sana kina Celine Dion na wasanii wakubwa. Alafu ukikuja katika sasa rumba hapa ndio muziki wa Kiafrika sana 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 muziki wa Kiafrika, si nisiseme ni rumba juu hata hapa Kenya kuna Zilizopendwa, hiyo ndio rumba yetu kama wa Kenya. South Africa kuna Miriam Makeba, kuna Yvonne Chaka Chaka, kuna hapa Kenya kuna Suzanna Owiyo, unaona, kuna huko Kongo kuna Mbilia Bel na kuna Faya Tess, unaona hao wasanii wote.
Sasa hawa watu umewajua, unajua mara nyingi wewe ni binti na watu wengi huwa wanasema kwamba mtoto msichana ni ngumu sana kuhakikisha kwamba anajua watu wengi, yupo kwenye mitandao ya kijamii, lakini wewe umeingia kwenye mitandao ya kijamii, umeenda pale kwa studio mwaka 2020 umetoa ngoma. Ni nini mara nyingi kinakupatia motisha sana?
I think nirekebishe kidogo, ni first song ilitoka 2021. That was Ndaya Mpongo Love. I think it is 2021. Yes, 2021. Swali
Ni kitu gani ambacho kinakupa motisha sana ya kuendelea kusonga mbele wewe kama Sera?
kwa ukweli ni kwamba kuimba ni kama ni singing for fun. Vile tu nilikueleza nime grow kama naimba, unaona. So hiyo after nimemaliza form 4, I think I took a break. I didn't get into singing that much. So after campus nikaamua hebu tena nirudi kule nilikuwa juu nilikuwa naimba sana. So hiyo ilianza kama kujikumbusha tu, alafu it's for fun, unaona. So Kufanya hizo ngoma watu wamezireceive and nikafurahia kwamba hii ni kitu nafanya for fun na watu wanaona this potential, so.
Aha. Nilikuwa naangalia hizi ngoma ambazo umetoa, mara nyingi ni cover peke yake. Je, kuna mtazamo wako, kwa mtazamo wako tu hapa mbele, labda unaangalia unaweza toa ngoma yako kibinafsi sasa?
It's possible. There's nothing that is impossible. I believe that. Watu huanza mahali na vile nilisema, mtu mwenye anaimba for fun, it is easier doing covers. Mtu kama mimi, like I enjoy doing covers.
Aha.
Yeah, just to appreciate. Kama nimependa kitu naweza penda sana kukijaribu, nikiimba alafu nione itakuwaje, unaona.
Aha.
So going forward, it's possible.
It's possible everything.
It's very possible, yes.
All right. Karibu sana mpenzi mtazamaji, wapo ndo mwanzo unajiunga nasi. Hii ni ndani ya Kangwana Media. Saka Saka Talanta hewani, tukizungumza na mwanamuziki Sera Binti kutoka hapa maeneo ya Gusii, kaunti ya Nyamira. Sera, najua umeingia sana kwa rumba. Sijui watu wanakuta, unataka wewe mwenyewe kukaa kwa rumba peke yake ama kuna nafasi tena ya kuingia kwenye miziki tofauti, mfano kama gospel?
Vile nilisema, gospel is not something new to me. It's what has grown me. Ndio ilifanya nika identify like kuna potential ya kuimba. Vile nilisema nilianza kufuata wazazi kwenda church choir hivyo nika grow. So hii haina limit. Tuseme tu my interest now, because hizi rumba na ama muziki zilizopendwa kila mtu amegrow akisikiza, wazazi wakisikiza, so kuna hiyo influence.
Aha.
Hapa sasa imefika mahali niko na hizi ngoma tulikuwa tunasikiza ama miziki iko na memories.
Aha.
Kuna ile mziki ungesikizanga asubuhi ukienda shule inakukumbusha kwamba masaa imefika, huyu presenter anaweka hii mziki hii time.
Aha. Aha. Yeah, anaingia.
Ukisikia hiyo ngoma unajua tu umechelewa shule. Iko na memories. So that is why I'm interested to do more rumba, because not only me, it has many memories to many people. Yes.
Alright, ya fresh kweli kweli, unajua unaendelea kumsaidia na vile vile kumhakikishia mtoto wa kike pale ya kwamba hamna kile kitu ambacho hakiwezekani.
Everything is possible.
Watu wanajua kwamba yule ambaye anafanya mambo kama haya ni mziki, ni jinsia ya kiume, lakini umesema kwamba ubabe dume hapana. Chochote chawezekana tu, si ndio?
Gender equity. Yeah, gender equity.
Alright, swali jingine hapa, wazazi wako mara nyingine ulipoanza talanta yako, wajua wengine wanasema kwamba mimi mtoto wangu nimemchukua chuoni asomee. Kwanza ulisomea chuo kipi na ulikuwa unafanya kozi ipi?
Oh, mimi nimesomea University of Eldoret.
Aha.
Nilifanya course education, maths physics. So mimi ni mwalimu.
Ah, hivi sasa unafunza?
Hapana, bado tena mimi ni mwanafunzi.
Aha. Aha, wapi?
Kisii University.
Unafanya
Nafanya clinical medicine and surgery. Yes.
kozi nyingine tofauti tena.
Naam.
Kwa hiyo wazazi wako walipokea namna gani wakati ulianza kuingia kwenye mziki, wakasema kwamba je, mtoto anaharibika kuingia kwenye sanaa?
Unajua ile niuelezee mzazi what you want.
Aha. Aha.
From the first, I think when I was getting to Form 1, I remember I told my dad I wanted to do music as an optional subject. You see, our parents also, like, anasema hapana hii hapana hii utafanya ukimaliza Form 4.
Aha. Aha.
And that is how by then I ended up doing home science instead of music. But I really wanted to do music as an optional subject.
Aha.
And after Form 4, I remember when I was supposed to join campus, I told my dad, why not maybe go to the University of Nairobi and do music as a course? And you see the same way, unajua kuna vile wazazi hawaamini kwamba music, si ati waamini, like wanaona it's something you can do as part-time.
Aha.
Like that, my dad believed that it's something I can do as part-time. I can do another course and also go part-time course for music, unaona.
Music. Aha.
So, but over time he knew eventually I will be here.
Aha.
Same to my mom. Yeah, but even after graduating, they knew like, you know me, my life, I like proving myself. I like maybe, how can I call it? Napenda sana kujua potential yangu imefika wapi.
Aha.
Sipendi kujilimit, niko mahali kwenye nimefungwa, unaona? Ndio maana mtu anaweza kaa kuuliza mbona ulifanya walimu na maybe ukaingia medical course.
Aha.
Ni vile there is passion and maybe there's something you want to do na hujafikia, so you find your way out over time. Yes.
Ai, wapendeza sana. Unajua wakati mwingine wazazi wako pale nje wakigundua kwamba mtoto anataka kufanya Hiki na kile, anamwambia, "Ah, mimi nimekutuma pale uniletee, unataka uende usome kama ni ualimu, maliza ualimu, mambo mengine wachana." Na kwa hiyo hivi sasa Serah, zile ngoma ambazo umepiga kama cover pale kwenye mitandao ya kijamii, mfano kama YouTube, ni ngoma zipi kama ni ngapi pia?
So far niko na ngoma tatu. Nilitoa ya kwanza 2021, that was Mkongo Love. It was well received. Right now I think it is almost up, yeah, it's almost a half a million views.
It's almost 500, yeah, half a million views.
And then later on I did 2022, I did Nake Nairobi. Yeah, and it's almost approaching 100K views. And I also now did Charonyi ni Wasi.
Ah, hiyo imeenda. In fact it's like time haijakimbia sana lakini views inachapa kweli kweli. So inamaanisha kwamba watu wanapenda kazi yako.
It was well received. Watu wanapenda, tuseme watu wanapenda muziki wa zilizopendwa.
Eh? Na watu wanapendezwa na kazi yako kweli kweli.
Eh, asante.
Kwa hiyo hivi sasa mapokezi jinsi ambavyo yamekuwa kwenye mitandao ya kijamii, najua sasa kuna mtu akikupata mahali anasema kwamba, "Oh, huyu ni Serah ambaye namuona mahali, huyu ni Serah."
Yule.
How do you like cope with those kind of people wenye unapatana na wao wanakwambia simama kidogo nikusalimie, inakuwaje? Unajua maisha mengine ambayo umeanza kujulikana yana utofauti wake, wewe unafanyaje?
Yeah. It's not easy. It's not easy. I think you've been there and you can attest to this.
Yes.
Sometimes, you have to spend time and engage na fans wako kabisa. Because, sorry, they could also want to feel like embraced. Wamekubalika ni mafans wako. So lazima uwape muda, you engage with them and appreciate them, because without them, of course, hakuna mtu angejua Serah KE exist. So my fans, I also take my time. I think the first one, the song went viral, nilikuwa na anxiety. Sijui kwa Kiswahili inaitwaje, but I was very anxious and nervous because you see now where I was as Serah, people didn't know me that much because I think most people know me from my social media, mostly Facebook, because of politics. Mi ni mtu napenda sana maneno ya leadership and politics.
Ah, uongozi tena.
Yes. So, Well, now Serah KE came in, they were like, okay. Now the audience grew. There's TikTok, there's Instagram everywhere.
Ah.
There's media also.
Yeah.
So it is overwhelming. You need to balance, you see, because when you talk about politics and leadership, not ni kama tu yes or no. There are people who are following you because they like what you're saying, and there are people who are following you, they're not maybe following you because they don't like what you're saying.
Yeah. Sure.
But in music, people are following you because they like what you're doing.
Okay. Yeah.
It's crazy balancing, but we are trying our best.
Nakwambia unapita pale unataka kupanda matatu na unapata fan anakwambia, "Hey, Serah, kumbe wewe pia unapanda matatu."
Let me tell you, it's crazy. Serah George, sasa Serah Nyaboke George. The people maybe who used to know me like Serah Nyaboke George, now they could, they have changed now. They could want to see me now as Serah KE, that musician. So you also need to come up with a way on how to engage ama appear in the way they want. Or of course, sometimes if you're not careful, inaweza kuku overwhelm sana because unapata inakuforce ukue njia ingine yenye huku unatarajia. You see, people want to see an artist. Hata wakikupata njiani ukienda kununua mkate, wanataka kukuona yule Serah anaimba. Sometimes wanaweza kuambia, "Hebu niimbie, hebu stanza moja hapo." Eh? So it's not easy, but we are trying. We are trying, we are trying.
Okay. Mpenzi mtazamaji, kwa sababu hivi sasa Kisii kuna mvua na inaendelea kunyesha, ndio maana hata hatuwezi endelea kutumia ule upande mwingine.
Yeah.
Kwa hiyo tutakuwa tunapiga gumzo hapa moja kwa moja. Right, mtazamaji unaendelea kutazama kituo nambari 1 ya Kangwana Media. Kumbuka kipindi hiki cha SakaSaka Talanta, tunaangazia talanta yako na hii talanta yako uligundua namna gani, unaitumia namna gani, inakusaidia kivipi au bado umeilalia? Naitwa Charles Kangwana, tunaendelea kupiga gumzo naye Serah. Mtoto kutoka Gusii. Serah, kuna binti pale nje ambaye hivi sasa anataka kuanza mziki lakini anasema kwamba mi siwezi hivi vitu, acha niachie wanaume. Anataka kuanza, anasema what can you give what advice can you give to this generation yenye na rise up?
Sidhani kwamba hiyo inaweza kuwa ni chanzo kuu cha mwanadada kuto explore talent because we have so many seminars talking about women empowerment, na Self doubt ndio inatuumiza sana, inaitwa imposter syndrome.
Mhm.
Ile unakaa unajiambia, aki hii kitu siwezi, na nikifanya watu wataniona aje?
Mhm. Mhm.
Hiyo ndio imekuwa challenge kubwa.
Mhm.
Hata mi nime-experience not only in music but in whatever I'm doing.
Aha.
Unapata kwamba unajiuliza, nikifanya hii watu wataona aje, ama am I good at this? Unaona, the only encouragement is this.
Aha.
Nowadays we have smartphones, we have internet.
Aha.
Unlike kitambo, lazima ungepelekea DJ mziki wako ndiye acheze kwa redio ama kwa club ama anywhere else.
Mhm. Kwa, yes. Kwa TV, yeah. Mhm.
Nowadays we have YouTube, we have TikTok, we have Instagram, we have Twitter, we have Facebook.
Aha. Mhm.
Just do your thing.
Mhm.
Chukua hata simu. Nimeona sana wasanii wengi wakifanya freestyle music na imewajenga sana hadi wamepata sponsors, wamewapeleka studio, wamewajenga sana kimziki, na si kwa kimziki peke yake, kwa art zote, comedy, art and craft, social media imesaidia sana, ina expose because of the wider audience.
Yeah, sure. Mhm. Aha. Mhm. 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 Imesaidia. Mhm. Aha.
You can find somebody who likes what you're doing and he will identify that, ama she will identify that.
Mhm. Mhm.
So don't fear, just this smartphone, simu, upload YouTube, ambia watu, you know that, unaona wale friends wako uko nao kama ni 1,000 friends on Facebook, those are your first fans.
Aha. Mhm. Mhm. Yeah. Uh-huh.
You upload and tell them, here I have something.
Mhm. Mhm.
Go live, waambie, by the way, this is what I do.
Yeah.
Hiyo live ya kwanza inaweza kuwa ngumu, utaenda live alafu uzime simu ungoje baadaye.
Aha.
But they are your first, first, first fans. Because I remember when I did Ndaya Mpongo Love, my first audience ilikuwa status, WhatsApp status.
Mhm. Aha.
Sana sana sikuwa active sana Instagram and Facebook.
Mhm. Aha.
In fact, I uploaded that song, nika share link Facebook, and in 24 hours it had like 1.5K views. So you can imagine that audience alone from my circle of friends on social media.
Eh. Hao tu peke yao kutoka kwa status wengine, yani wale tu wa kwanza.
Yes, yes. Status na Facebook friends, in short.
Mhm.
Yes, that was the audience.
Right? Kupiga mziki ni gharama, kwa maana unahitaji pesa nyingi mno. Sijui wewe nani anayekusaidia kutafuta hela ambazo mara nyingi unatumia kama kurekodi mziki, uende ushuti ngoma yako. Ni nini mara nyingi kinakusaidia?
Niko na vitu mingi mbili zinanisaidia sana. Ni my partner supports me so much, and I also run an eatery here in Kisii town.
Aha. Mhm.
I sell food in short.
Aha.
So that is where I get the money to do all this. It's not easy.
Mm.
It's not easy. I think kutafuta pesa ya kwenda studio is ndio inao wasanii wengi, labda unapata mtu ako na talanta, yes, but ana pesa ya kutoa content yenye watu wanaweza sikiza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua hata kushoot video is it is very expensive.
Mm.
It's very expensive, and recording also it's very expensive.
Yeah. Mhm.
But for me, I can say I thank God because the two have sustained me.
Mhm.
Yes.
Kwa hiyo hapo wewe sasa hauna shida upande wa kuhakikisha kwamba umepata hela uende ufanye content.
Shida iko, lakini sasa unajua mimi niko na mahali pa kuanzia.
Mhm.
Unajua kuna yule mtu ako na talanta ndio, maybe hana kazi, hana mahali pa kutoa pesa.
Mhm. Mhm. Mhm.
So kwa hizi ngoma zangu tatu, at least the two have come through for me.
Mhm.
Yeah, it has taken time, yes, but they have come through for me.
Ah,
Plus unajua when kuna ile kitu, unajua mziki ilipi ile sasa ya kwanza.
yeah. Ehe.
Ukianzia huwezi toa ngoma sahii useme inakulipa.
Napiga tu. Mhm.
It's something you need to do over time so that people can get to understand who you are and then maybe start monetizing your content.
Yeah, sure.
Hiyo ni ukweli.
Mhm.
So kama mi sasa siwezi sema mziki imenipea pesa tena nini, no, it's a sacrifice.
Mhm.
Sacrifice uende, nilifanya Ndaa Mpongo Love, I spent money.
Mhm. Mhm.
Na K the same, same, same. But let's say maybe going forward is when now music, maybe I'm going to monetize music, ama my fans are going to monetize me.
Mhm. Mhm. Aha.
So maybe they give me corporate events.
Mhm.
Yeah, and that is it.
Kwa
It's not easy. It's not easy.
Alright, mpenzi mtazamaji, unaendelea kutazama Kangwana Media. Naitwa Charles Kangwana, tuko hapa kwenye kaunti ya Kisii na bado tunaendelea kupiga gumzo naye Serah. Serah ni mwanamuziki binti ambaye anapiga kazi safi. Pale hapo haujapata nafasi ya kumtazama, fika pale kwenye mtandao wa kijamii, hakikisha kwamba umetazama kazi zake na kwambia uta enjoy, eh? Sasa hii sauti yako mara nyingi unachukua nini ndo inakuwa sauti yako iko somehow yani fluent, eh?
We ndio watu mnasikia ndio mnaelewa hiyo, lakini kwangu sometimes mi hukaa najiambia, naimba vizuri kweli. Unajua mtu anaweza kuambia, I can love your voice, and I'm like, Okay. Really? Because mimi siwezi jisikiza ama nikijisikiza nitasikia different na the way unajisikia, unaweza sikia.
Watu ni Yeah, sure.
I honestly even don't do vocal training. Maybe going forward I'm going to invest in my vocal trainings. But mi ni mtu wenye naamka leo najiambia nafaa niende studio niimbe hii wimbo na hivyo ndio naimba.
Hivyo tu na inaanza inakuwa sawa.
Hivyo tu, hivyo tu.
Okay, wakati mwingine wasanii ambao wanakuja hivi sasa nahakikisha kwamba wanapata management. Sijui kwa upande wako una management, na je kama hauna unafikiria kuwa na management?
Sasa nafikiria kuwa na management because as you said, imekuwa na nini, muziki wangu umekuwa received very widely. That means now I need to, as much as I didn't want to monetize something I was doing for fun, now I have to think on how I'm going to manage now the brand. Now Serah KE is a brand. I'm thinking now on a way to put my things together and get people music out there. Yes, that's something I'm thinking about. It's underway, by the way. It's underway.
You know, when some people have a management, inakuwa ni ngumu sana angalau kwa yule kijana ambaye ni chipukizi kumfikia. Na wakati mwingine wewe sijui kama Serah, unajua mimi naweza kuwa ni rahisi kukufikia kwa sababu tuseme ninajulikana. Vipi kwa yule kijana ambaye pale nje bado hajajulikana na anapenda sana, anatamani sana siku moja apatane na huyu binti, labda afanye collab yoyote ile, vipi kuhusu hilo?
Sina ile nasema limit. My social media accounts are there.
Aha.
People have reached out on Instagram, TikTok, yeah, okay, yeah, also YouTube.
Facebook kama mimi. Yeah.
My email is there. People have reached out through email, and I've tried my level best to respond because sometimes it's overwhelming, as you say, but it's very overwhelming getting attention.
Yeah.
You know, every fan, hata mi ningekuwa ni fan wa mtu na ni inbox na asinipay attention, I could feel offended.
Us.
It's normal. It's normal. But I try my level best to respond and niwape ile majibu wanahitaji. So my Facebook is there.
Aha.
My TikTok is there. My Instagram is there. My Twitter, by the way, I have a Twitter account also.
Twitter account hiyo imekuwa ni kama ya siasa.
Hiyo iko, email iko, email iko, email iko kwa YouTube yangu. Ukiangalia description, that is where my email is. So people can reach me through that.
Watu wakifika hapo basi utakuwa unapata fursa ile ya kuzungumza na Serah, binti ambaye anaimba lugha.
Naam.
Hii lugha sasa uliifahamu kutoka wapi?
Internet, Google iko.
Hey.
By the way, ukisikiza ngoma vizuri na ikuingie sana sana, kama si mdomo, lugha yako, si mdomo yako, lugha yako Kiswahili jamani, lugha yako unaweza kuwa hujatamka vizuri.
Aha.
Sijasema mi najua kutamka vizuri, but there are challenges, yes, but you try your level best and give it the authenticity that it needs. Lingala, hizi Lingala is a, watu wanasemanga muziki wa Lingala, but Lingala is a language. But now rumba is the music done in Lingala language.
Hey. Akwambia mimi hapo sijaelewa.
So, Yes.
Lingala is a language. Rumba ni music yenye imefanywa Kilingala sasa.
Yeah, kuna na unajua Wakongo wako na lugha mingi which whereby Lingala is part of it. So most of the rumba that we enjoy is done in Lingala and some France of course wanachanganyanga na Kifaransa kidogo.
Okay, Faransa.
Yeah.
Kwa hiyo muziki wako hivi sasa kwa vile ambavyo umepiga, umesema tatu, ngoma tatu, sio? Wale watu ambao wamepokea zaidi ni kutoka wapi? Hapa nchini Kenya? Je, umepata tena mashabiki kutoka pale nje, kutoka mataifa mengine tofauti?
Vile nilisema Mpongo Love was received outside the Kenya sana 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 sana.
Aha.
Oh, mashabiki wako wa Kongo wengi, hadi nikiingianga huko YouTube channel wengi wanasahau wananiandikia Kifaransa ama Kikongo, unaona?
Aha. Aha.
So ni kama walikuwa nadhani mimi ni Mkongolese.
Na Mkongoli.
Yeah. Wengi, audience is international. Yes, it is international. Alafu unajua hii Wadawida, it is a Kenyan zilizopendwa done by the Maroon Commandos. Yeah, the legends. Yani they used to, still they're doing the good music that we used to listen those days. So Kenyans owned this because it is ours. Unaona, hii ni mziki yetu hapa, tumegrow tukisikiza Wadawida. Lunch time unapata ukienda shule Wadawida inachezwa, unaona?
Wadau. Hebu nataka mtazamaji asiseme ya kwamba huyu sio Serah. Tupatie sauti yako pale angalau Huu wimbo Wadawida he. Unajua sauti yako inafurahisha sana. Tuende.
Wadawida eh, wadawida domurogo wa mwasinda isiade komanai nedimanyanga inyo cha mzinyi.
Yaani inaingia kwa roho, niseme nini bwana? Kwa hiyo hapa tuseme kwa miaka 5 ijayo hivi sasa Serah anajiona wapi? Na je, Serah atasalia kuwa atakaa kwa upande wa walimu, atajaribu kuhakikisha kwamba yeye ni mwalimu, mwanamuziki pia, yani unajihusisha na kila kitu?
In the next 5 years, more things are happening. As you said, the management is working on getting the best out of me, which I'm very happy about. And I can't wait to share it with you. Soon I'm going to share what the management is working. Yeah, and expect more and more good things coming out of me.
So already now you have gotten management?
Yes.
Kumbe hii ishaenda. Kidogo nianze kusema kwamba wacha tumtafutie management pale nje, lakini hii ishatoka jamani. Kwa hiyo
But still I'm open. We can have so many things. The management can work with so many people to make sure that they have gotten the best out of me. So the door is open wide.
It's open everybody.
Yes, it's open.
Haya, sawa basi, mpenzi mtazamaji, sijui unatupata ukiwa wapi. Tunaendelea hivi sasa kupiga gumzo na mwanamuziki Serah tukiwa hapa kwenye kaunti ya Kisii, japokuwa anatokea kwenye kaunti ya Nyamira, na wale ambao umepata nafasi ya kutazama ngoma zake pale kwenye mitandao ya kijamii, nakwambia ni ngoma tamu. Kama sio tamu basi ni tamu sasa hivi. Na Serah, wazazi wako hivi sasa wanapopata ngoma zako wanasema nini?
Hey, my parents are very supportive. I'm telling you, when I release my music, my mom and dad are the first people to ask me, how can we get the music? Kindly want to listen to the music. My sisters, my brothers, truly they support me. My partner, by the way, my son tries to sing the Lingala. He can do Mpongo Love.
Aya.
And he is only 3 years old.
Hey.
He tries, and I don't know, but each and every time I go to the studio, it happens that I go with him, even when I'm shooting videos. He's always there. So even in school, I remember there was a time that his teacher asked me, unajuanga kuimba? Tulieka ngoma hapa na mtoto akaanza kudansa akiimba, and I'm like, wow, that is my fan.
Kwa hiyo ni kama mtoto pia anataka siku moja awe kama mama sasa.
Sana, hata sahii tukiweza mpata tumwekee huu, muulize huyu ni nani anaimba, atakwambia ni mami, na ataanza kuimba.
Atakwambia anajua ngoma. Hey, nakwambia mambo ni matamu kama hiyo.
And also my partner supports me so much. So I have support from home, from my parents and from my family. They're very supportive.
Alright, nakwambia kama tamu ni tamu, kama nzuri ni nzuri.
Yes.
Hivi sasa ushauri wako kwa yule kijana ni upi? Labda awe binti, labda awe pia mtoto wa kiume, kwa ujumla tu ni upi? Wewe kama msanii ambaye hivi sasa tusiseme kwamba ni upcoming ama anakuja kwa upesi, lakini ni kama ashapita huo uwepesi.
Asante kwa kuona hivyo. Unajua kuzungumza, you speak something into your life and it happens, and thank you for that, because sometimes mimi naweza kosa kuona hivyo, lakini nyinyi ndio mshaona hivyo.
Yeah, sure.
I'm so much thankful. The advice is here. My advice to young youths ama young people is do that what you feel like you're good at. And sometimes si lazima you're good at, but kama uko na hiyo haja ya kutaka kujua kitu, kindly take that chance and explore. It's good to explore. As I told you, I like exploring my potentials. Sometimes capital is a challenge, but when you get that little effort, take advantage of that. Yes.
Okay.
Yeah, you never know who's watching, you never know who's listening.
Yes.
Somebody somewhere will identify and maybe give you the support that you want. Yes, and it might also help you open up and your mind ujue like this is not the best way, this is where I'm supposed to be. Unaona, ujialign na maisha. So just do you, do your thing. Yes.
Okay, so it means that there is power.
Yeah, there's power.
Kwa huyo mtu mmoja ambaye anatazama kazi yako, chukua wakati wako, piga content yako jamani. Wacha kusema ya kwamba ho nahitaji kufikia msanii fulani ndo nipige hatua.
Fulani.
Ha?
Ni ukweli, by then ni ukweli. Nakwambia like mtu anaweza uliza Serah, ulifikia msanii ukajaribu. No, by the way, mimi vile nilisema tu niliingia studio, nikapata producer, nikamwambia, "By the way, nataka kufanya hii ngoma." Sikufikiria kama naweza fikia, juu sometimes it is not easy kuwafikia. So what I encourage myself, nikajiambia acha tu niingie studio nifanye. Kama ataniona huyu mwenye nilikuwa nataka aniona, ataniona hapo mbeleni.
Kwa hiyo vijana wajitume tu, eh?
So just do your thing. Wajitume.
Wasubiri tu wakati wao. Ndio maana napenda kusema kwamba ipo siku. Kwa hiyo mwajituma.
Ipo siku, ni ukweli, ipo siku, ipo siku. Nimegundua kwamba ipo siku. I didn't expect this to go viral, but ipo siku na ishajipa and we thank God.
Pole pole tu mambo yatakuwa shwari kabisa.
Pole pole tu.
Kwa hiyo watu watakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Na on YouTube it's Serah KE. But then somebody challenged me and told me I need now to make sure that now the same name is appearing everywhere.
Oh, sure. Because you're a brand, it's like Kangwana Media.
Yeah.
It's just a brand from Facebook, YouTube, TikTok, Twitter.
Naam.
Yeah.
But on Facebook, before the management does what is supposed to do there, it's Serah Nyaboke George.
Yeah.
Instagram, it's Serah George Serah, at George Serah.
Yeah.
And yeah, that is it.
Okay. TikTok, you said?
TikTok, it's Serah KE, by the way. TikTok, it's Serah KE.
Hey, ngoma yako imekimbia.
Follow me there. Serah KE. More challenges, more challenges. But then I try my level best to identify and go and reply to those challenges.
Yeah.
Yes, and interact with them. So do more challenges. Yes.
I think you have got your crew members wenye ambao umefanya nao kazi, mfano kama wimbo huu ambao umefanya latest one. Hawa watu huwa unawalipa ama ni unajua watu wengine kuwapata, mfano tumemwona ni Speedix kama sijakosea. Kuna watu wengine ambao wamekuwa pale katika crew yako ambapo ulikuwa unafanya shooting ya ngoma yako na wamekusaidia. Je, hawa watu huwa wanakuomba pesa something like that? Kuna mtu ambaye angependa kujua.
Siwezi sema, unajua kusema kuomba pesa ni tuseme ni you sound vizuri, but we support each other where we can. Yes, we support each other where we can.
Oh, yeah, sure.
Where we need to appreciate, we appreciate. Yes.
Kwa kazi nzuri mambo ni lakini walipiga kazi nzuri sana.
Naam, tuseme walifanya kazi nzuri sana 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 sana.
Ukiwapata waambie Kangwana amesema walipiga kazi nzuri sana.
Itawafikia.
Kuna kitu ambacho kipo mekoni labda baada ya hiki ama tutasubiri tena miezi?
Mlifanya kazi mzuri. Yeah, mingi mingi. No, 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 no. Hamwezi. Sitaki niwaumize. My fans, a lot is coming, a lot is coming, a lot is coming.
So
Not so far from now and not so long from now. Is it the same? Kizungu jameni. Not too long from now, in short. Yes, a lot is coming.
Tutapata kitu mpya sawa.
Naam, naam.
Na asante sana kwa kuwa nami kwenye kipindi cha Saka Saka Talanta. Nimekuwa napiga gumzo na binti moja hapa kutoka maeneo haya ya Gusii, nazungumzia Serah, na iwapo basi haujafika haujamtambua yeye, fika pale kwenye mtandao wa YouTube jamani, andika Serah KE, yani unaandika Serah Serah
Naam. A H.
space KE, hivyo tu.
Yes, K E. Kenya K E.
Kenya KE.
Yes.
Bas, ni Serah Kenya kutoka okay, kumbe watu boy.
It's an identity.
Ubunifu wa hali ya juu sana. Kuna mtu ambaye anataka kufanya collab nawe, sijui kama anaweza kutafuta ama bado sasa hivi haujaanza kufungulia kupiga collab na watu.
Siwezi sema ni mbaya kwa sababu vile tulisema by the way, msanii ukianza unaweza tamani, yes, you look up to somebody and you could really want to be part of that person akushike mkono. It's not easy, I understand that a lot, a lot. I'm so free. I'm open to collaboration so long as we're doing same thing.
Yeah.
Yes, there's no problem.
Basi mmekaribishwa, nimeomba nafasi, nimehakikisha kwamba wale ambao unajua media ni voice of the voiceless.
Yes.
Kuna mtu pale nje na hangepata fursa ya kuzungumza na Serah, lakini mimi nikiwa hapa kama Kangwana Media nimehakikisha kwamba nafasi utaipata. Kwa hiyo niseme ya kwamba mfuatilie pia kwenye mitandao ya kijamii jinsi ambavyo amewaeleza, na nambari yako ama
Unajua ukishapata mitandaoni kuna tunaita direct message, DM.
Kwa open.
DM, Facebook, you DM, we can chat and communicate there. And if you by chance you have my number still, my WhatsApp is there, we can talk. Yeah, by the way, as I said, I try my level best to get to interact with my fans. On TikTok, by the way, it's now I realize that TikTok even has direct message.
Yeah, sure. Yeah, you can chat on TikTok.
So I try a lot to interact with them there. On Facebook the same, on Instagram the same.
Yeah.
Yeah.
Just drop me a message there.
Alright, basi fika pale, tuma ujumbe na atakuwa na kujibu.
Kabisa.
Naitwa Charles Kangwana, SakaSaka Talanta inafika mwisho. Tumekuwa tukipiga gumzo naye Serah hadi wakati mwingine.